Tokea Arusha, lakini nyumbani ni kwenye kisiwa cha uchawi Kigoma.
Kigoma.
Yes. Pastor, mimi nina binamu yangu. Sasa huyo binamu yangu alipigwa na uchawi, yaani akatoka kuwa mtu ambaye hana ulemavu kuelekea kwenye ulemavu. Na ilikuwa mwaka jana nilienda likizo mwezi wa 8. Sasa ilikuwa desturi yangu, maana nilikuwa bado sijajua hii channel yako hii. Sasa kila nikitaka kwenda kwenye likizo lazima kabla sijafika nyumbani nikapige kwanza ramli.
Upite wapi?
Niende kwa mganga nikapige ramli nione dira, je, nyumbani ni kuzuri au ni kubaya?
Upimiwe hanga.
Yeah.
Okay.
Ndio sasa nipate nafasi ya kwenda nyumbani. Nikitaka tena kurudi Arusha kazini, lazima kwanza niende tena.
Upige ramli.
Kwamba safari yangu ni nzuri au ni mbaya. Basi sasa wakati huo narudi Arusha nikapitia Kahama, Shinyanga. Sasa kuna mtoto wako wa kiroho ndo akawa amenionyesha hii channel yako. Sasa wakati huo huo sasa nimetoka kwenye madhabahu yangu kule sasa. Akaniambia sasa na?
Ile ya ramli. Ile madhabahu ya ramli.
Ya. Sasa mke wake na huyo mtoto wako wa kiroho akaniambia, aisee, njoo tushiriki maombi. Kaambia, maombi aisee, mimi nimetoka kuchukua vitu vyangu hapa. Akasema sasa hapa hujafanya chochote, maana toka umefika hapa basi hivyo vitu vyako tayari vimeisha nguvu. Akaniambia aisee, hamna, wacha nikajaribu. Sasa hapo nimebeba vitu mbalimbali hapo vya kufanya biashara, vya kazini. Nikaja, akaniambia lakini ukiondoka ukiwa kazini sina smartphone? Nikasema ndio. Basi wewe cha kufanya chukua hii hapa. Akaniambia we TV. Sasa we TV yenyewe hata sielewi. Basi akaniambia basi ingia nikuoneshe. Kaingia nikasubscribe pale ili niwe napata ukiwa live. Basi nikarudi. Sasa nilivyorudi kule kazini sasa nikaanza kufuatilia. Fuatilia, fuatilia, nikasema mbona mafundisho kama vile yananitachi. Basi sasa huyo binamu yangu tukawasiliana, akaniambia ise bina, mimi kwa kweli yani nimechoka, nimezurura kwenye haya madhabahu ya waganga hawa mpaka hela nimeishiwa. Kwa sasa mimi nimeamua nijisalimishe kwa Mungu. Nikamwambia sasa bina, mimi mwenyewe kuna hii channel hii, mimi ni mgeni. Lakini sasa kama ukibeba imani basi nitatumia mwili na damu ya Yesu. Nikamwambia sasa wewe jiandae. Kama hutobeba imani nitatumia hizi take away pamoja na korosho. Basi sema bina, mimi kwa kweli nipo tayari na naamini. Nikamwambia sawa. Basi sasa ibada ya meza Bwana ilipoanza kwenye mwezi wa, sasa ni kwa mwezi wa pili au wa tatu. Basi mimi nikanunua take away na korosho nikaweka pale mezani kwenye TV.
Hiyo sasa unasubiri kutumia meza ya Bwana. Take away na korosho.
Ya. Basi nikampigia simu sasa bina yeye jiandae. Sasa wakati huo ananiambia amepona pona, anatembea ukuta. Kaambia sasa hapo unapiga mbio hata hujaiona.
Oh, yule alikuwa analema lema.
Aliyepigwa na uchawi sasa.
Sasa ameanza kupona pona.
Akaniambia sasa bina nimeanza kutembea sasa hatua kwa hatua hapo. Kaambia basi sawa, wewe kamata imani. Meza ya Bwana ilivyoisha sasa nikamwagiza mke wangu aende nayo ili aje achukulie nyumbani. Sasa akawa hajapata muda wa kwenda. Lakini sasa hivi ananiambia bina, yani sasa hivi yani nakushukuru sana, wewe ukienda kule naomba uchukue yani kitambaa na maji, yani nitapanda hata bodaboda nije. Kaambia basi haina shida. Basi mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, na hapa nategemea nikitoka huku, na hapa nimeanza likizo mwezi wa 9, na hata mke wangu nilimwambia sasa kabla sijaenda nyumbani naenda kuchukua kibali kule. Yaani nikienda nyumbani kule wajiandae wachawi hao, wajiandae.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Asante sana.
Amina. Samahani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi naitwa Betty, natoka Uganda.
Pastor, umetufundisha sana, mafundisho yako imetujenga sana. Mimi nilikuwa na goita nikapona kupitia Living Water. Nilikuwa nimenunua ploti 10, nilikuwa sijawahi kujenga, lakini through sacrifice nimejenga mjengo sasa iko kwa all plate, niko naenda kuweka roofing. Na mzee yangu alikuwa tumewachana miaka 10, mwezi wa 4 nilianza kujenga mwezi wa 3, na mzee akatoka Kenya akakuja mpaka Uganda kama mwendazimu, kama mwenye hako anakimbizwa. Tunamwambia kuja tukutafute huko kwa mpaka, anasema hapana. Tulistuka mtu amepita mpaka ng'ambo. Hiyo nashukuru Mungu sana.
Mnaishi pamoja?
Sasa tunaishi pamoja na
Wacha nitembee nikisikia raha kidogo.
She has a testimony. She was healed of goiter. She never used to have a house. God has blessed her house, her
Miaka 10.
Miaka 10 hakukuwa amenitolea mali, hakuwa amewahi kuja kwetu.
husband.
Ukimwambia kuja anaahirisha. Sasa anakuja mwezi wa 9, hii mwezi wa 9 tarehe 20 anakuja kutoa ng'ombe 12.
Sacrifice nzuri inasaidia sana.
Alafu testimony nyingine, nilikuwa nimeuza ploti miaka 2, tukapiga bei ikapita miaka 2. Hao watu wakakataa kunilipa pesa. Hii mwezi wa 8 kama tarehe 28 waliniletea milioni 35 wakaniwekea kwa account.
Walifanya nini?
Waliniletea pesa, ilikuwa tumeagana milioni 65 milioni. Sasa wakaleta milioni 35 wakaweka kwa account. Nikamwambia siwezi kutumia kama mjamaliza yote. Wamesema watamaliza mwezi wa 10.
Unaona kila ambacho Yesu anafanya Uganda.
You see what the Lord is doing in Uganda?
Asante mama.
Kupitia mafunzo yako Pastor, tunawatch sana TV, naomba na Pastor Sarah kuanzia saa 6 ya usiku tunaomba mpaka saa 9 na dakika 10.
Thank you, Mama.
Kupitia mafunzo tumejengeka sana, hata nimekuja na watu 6 kutoka Uganda.
Na wote wabarikiwe wapate shuhuda tena.
May they all be blessed and have their own testimonies.
Asante.
Thank you.
Usifiwe Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Wakati pastor alikuwa anajenga hii kanisa, nami nikatoka huko na sacrifice. Bwana asifiwe. Nikatoa sacrifice. Wakati nilitoa, wakati nilirudi huko nyumbani, mzee akanijengea nyumba ya rumu 4. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtoto wangu ameoleka, lakini hakuwa anazaa, alikuwa anashika mimba inatoka. Akashika mimba sasa mara 3 zilikuwa zinatoka. Lakini wakati nilikuja hapa kwa madhabahu kutoa sacrifice, mtoto wangu saa hii ako na mtoto wa mwezi mmoja. Amesema, mama, enda utoe ushuhuda, mimi mwenyewe nitapeleka mtoto kwa madhabahu. Bwana asifiwe.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Sisi hatukuwa na chochote. Bwana asifiwe.
Hii
Lakini kutoka kwa hii madhabahu mzee amenunua gari. Haleluya.
mzee amenunua gari.
Amenunua gari kutoka kwa hii madhabahu. Nakuja kwa natoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Natoa sacrifice. Wakati narudi huko nyumbani na muujiza inaonekana. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikuwa natarajia nitaweza kutembelea hata kwa gari.
Saa hii
Saa hii ninatembelea kwa gari.
hii
Masida.
Bwana asifiwe sana. Kupitia hii sacrifice, nilitoa sacrifice kwa hii madhabahu. Hii madhabahu ikanipa plot. Bwana asifiwe.
plot
Plots na nimelipa, nimemaliza.
ndizo hizo umebeba.
Ndio hii nimebeba. Kupitia hii sacrifice, nilikuwa na kijana tangu amalize shule 2010, alikataa shule akakataa college. Nikakuja nikavunja madhabahu. Nikakuja naye katika hii madhabahu, ameenda college, tarehe 5 ameingia shule. Bwana asifiwe. Kupitia hii Sacrifice. Nilitoa sacrifice kwa hii madhabahu. Msichana yangu ako Switzerland. Hakika amekosa mtoto akawa anasumbuana na bwana yake. Hakika nilitoa sacrifice. Pastor mdogo ndiye akapata mimba, ako na mtoto. Sasa msichana mkubwa akanitomea documents yake nikuletee muombee ili Mungu ampe visa ya huko, ampe passport, ampe mtoto wa amrudishie bwana yake. Mbarikiwe.
Hizi ni za
Hizo za mtoto yule amerudi shule na msichana ametoa document ya plot ni hii na hii ni ya watoto. Ule ako Switzerland, ule ametoa document yake aombewe.
sale of land agreement. Wacha ifichwe hivyo, tusiandike jina la mtu. Sale of land agreement, 29th October.
God is amazing. Pastor, we are the family from Uganda, if you remember.
You are a family from Uganda.
Yes, I was with my brother who is a pilot and he had ulcers. He has been living with ulcers for over 10 years.
I'm coming.
But I tell you, God is amazing.
No, no. Wait, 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 wait. We start from somewhere.
Wacha tuanzie mahali.
Now you can begin afresh.
Sasa anzisha.
Pastor, you remember us, we are the family from Uganda. We are seated around somewhere there. I came with my brother on Tuesday for the Holy Communion service.
Okay.
And he has been living with ulcers from primary 5, that is something of
What kind of altars?
peptic ulcers.
Ulcers.
Peptic ulcers for the...
From primary 5.
Yes. Then after the service, he told me, I fasted and I didn't feel anything. Even when we reached home, he was able to eat the meals we prepared, that the normal food for home, the rice and oil and all that, said, I don't have any problem. And he told me, I can't believe God has healed me. And he told me, you know what, let me go to Nairobi, I get my medical evidence and I come back. So today we are not with him. He traveled to get the medical evidence to confirm, but he is healed.
So he is completely healed.
Completely healed. He eats anything and he was able to enjoy the meals. You can see his joy at home and we're like, God is...
He has gone for medical evidence.
Yes.
That's very powerful.
And then another thing is, my mom is someone, if you call her, I'd be like, hello mom, how are you? She'll always tell, my daughter, my leg, today I didn't sleep well, this and this. She'll always complain. But on Wednesday morning, after the Holy Communion service, I called her and like, Mom, how are you doing? She told me, last night I slept well, everything is okay. And I said, wow, that is good, because every time you call Mom, she'll complain about something.
Sicknesses and sicknesses.
Yes. And she has been living with hypertension and diabetes. She tested her blood pressure, it was normal, and even the sugars was 4.2, which is in the normal range.
Yes.
And I thank God for that. And even there's a lot of testimony.
No more diabetes.
Normal sugar levels and normal blood pressures. And I remember you told me to go and work. I am in Kenya. I haven't yet gone back to my country, but people are telling me to apply.
4.
To work.
I know you are a clinic officer.
Yes, I'm the clinical officer.
People are telling you to apply.
Yes, here in Kenya, in Mombasa, they are telling me to apply, and I just say God is amazing.
Please apply. I want to see you working.
Amen. Amen.
Thank you so much.
Bwana asifiwe. Naitwa Veronica David, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yesterday nilikuja na ndege, it is a miracle to me, na ninarudi na ndege leo. Bwana asifiwe. Nilitoa sacrifice nikarudi job. I'm working at the Jomo Kenyatta International Airport. Sikuwa kazi for some time, but through sacrifice nikarudi kazi, namshukuru Mungu.
God bless you so much.
Kupitia kwa meza ya Bwana ya last month, my nephew aliweza kufunguliwa kutoka kwa ulevi. He is now not a drunkard and I thank God for that.
Mpe Yesu makofi mazuri. Watu wamerudi kazini, ulevi umeisha.
Bwana asifiwe mchungaji.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Naomi. Kukujua mchungaji, nilikujua wakati ulikuwa mkutano Tanzania, Dar es Salaam. Mchungaji, mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nikiumwa na miguu, mgongo. 2014 nilikuwa nimekatwakatwa na majambazi. Ona huku maalama, unaona huku, unaona huku.
Ndio hii.
Nilikuwa siwezi kunyanyua ndoo ya maji kwenda kichwani, wala nilikuwa siwezi kufanya hii mkono hivi, ni vile nilikuwa ninaumwa na vile haya majeraha yalikuwa yananiuma. Tarehe 7 wakati uliporudi kutoka mkutano wa Dar es Salaam, ukasema nyinyi mlioko nyumbani mnaniangalia kwenye TV, tulikujua wakati ulipokuwa Tanzania, ndo tuli scroll TV tukakuona, nilikuwa hatujawahi kukuona. Sasa uliporudi Namanga upande wa Kenya.
Na kwani mnaishi wapi? Mnaishi wapi? Na hamkuniona.
Sikuwa nimekuona, tumekuja kukuonea wakati ulikuwa Dar es Salaam.
Mkaniona nikienda. Hai.
Basi sasa uliporudi ukaja ukatangaza ukasema yoyote yule yako ndani ya nyumba ananiangalia na anaumwa na ana mahitaji mbalimbali, njooni ni nani kwenye hii Ibrahim nani nyota.
Abrahamic Star.
Nikasema ni mimi unaongea na mimi. Nikasema sitafuti nguo wala nini, mimi ninaamka ninaenda. Nikaamka nikaja, nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapa kanisani, nilikaa mahali pale. Uliniombea na nilipokanyaga tu hapa kanisani nilitoa viatu nikamwambia Mungu, leo nimekanyaga hapa kutana na mahitaji yangu yote. Ulipotuombea ukaniekelea mkono, mchungaji, nilisikia barafu. Nilisikia barafu, nikasikia mwili umeganda. Kutoka hapo na hapo nilipona na ninatembea, ninabeba maji. Nilikuwa siwezi kufua nguo, nilikuwa siwezi kupasua ukuni. Sasa hivi ninaweza kulima na nilikuwa siwezi. Ushuhuda wa pili mchungaji, msichana wangu alikuwa wakati wa enzi anakuwa zinatoka sana. Nilipokuja hapa nikanunua kitambaa na living water nikaenda nayo. Nikampatia kikombe kimoja cha maji nikachanganya na hiyo living water. Nikamkata kiuzi nikampatia akameza na wenyewe kama dawa asubuhi na saa 6 na jioni. Ilikatika, alirudi kuwa kama mtoto mdogo, kwa maana alikuwa lali akiingia kwenye hiyo hali mpaka aende hospitalini adungwe sindano, adungwe sindano, haitoki nyingi. Kwa kweli ninasikia mimi Mungu amenibariki kuliko watu wote.
Tumpe Yesu makofi mazuri.